Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kana ummatan qanitan lillah hanifan walam yaku minal mushrikin. Angalia aya hii Suratu Nahl, Allah anavyomsifu Ibrahim, anasema hakika ya Ibrahim yeye alikuwa ni umma. Neno umma ni neno la Kiarabu, lakini hata Waswahili twalitumia kwamba umma ni kundi kubwa, bali inaweza ikawa ni dunia nzima. Inapokusanyika ndio huitwa umma, ama watu wengi wanaonekana kwa wingi wao, watu wakasema angalia umma ule mkubwa. Ibrahim alayhi salatu wassalam kana umma, alikuwa ni umma. Wanazuoni wametafsiri neno umma wakasema ni kwa sababu yeye alipendelewa. Ndiye Nabiullah ambaye fi awali sibah, katika utoto wake, ankara ashirkia lillahi subhanah, alikana kabisa kushirikishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema katika udogo wake. Na yeye ndiye ambaye mitume na hata mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ndani ya sura hii hii anaambiwa wa auhaina ilaika anittabi'i millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Na wewe Muhammad, tukawa tumekufunulia sisi wewe kwamba fuata mila za baba yako Ibrahim alayhi salatu wassalam, abul anbiya. Kwa nini yeye hakuwa katika washirikina? Lam tasjudu jabhatuhu lisanama, japa lake la uso halikuwahi kuona sanamu wala kusujudia. Mapema alipoona masanamu aliamuru yavunjwe, na yeye mwenyewe akaingia katika shughuli ya kuyavunja masanamu. Hii ni nafasi moja Allah aliyompa, lakini iangalie nafasi ya pili. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti, kumbuka tulivyomuweka Ibrahim. Bawana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema bawana, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuweka Ibrahim makana albaiti, sehemu ile iliyopo nyumba Al-Kaaba pale Maka, aliyemweka pale ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wengi tuliokuwa katika maeneo tunayoishi, ima tumekwenda wenyewe au tumechukuliwa na watu wa kawaida, hata kama wangelikuwa ni viongozi, lakini Nabiullahi Ibrahim amewekwa pale na Allah, rafi'u samai bila amadin, aliyeinua mbingu pasina nguzo ambazo zaonekana, ndiye kamuweka pale. Leo haitaacha ndimi za wanadamu kutaja Ibrahim, ilhali kwamba Makka itaendelea watu kufanya ibada mahala pale. Kila ukienda pale lazima umtaje Ibrahim na ukumbuke dhikrayat, ukumbuke mambo mengi aliyoweza kuyaimarisha na kuyasimika na kuyatenda, bali na kuasisi ibada mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti alla tushrik bi shay'a. Jambo la kwanza aliambiwa usinishirikishe. Jambo la pili, watahiri baiti litaifin, uisafishe nyumba yangu hii kwa ajili ya watakaokuja kwa ajili ya tawaf, kutufu, kuzunguruka Alkaaba. Walqaimin, na wale watakaokuja wakisimama hapa kwa ajili ya ibada mbalimbali. Warukai asujud, na wale ambao watakuja kurukuu hapa na kuja kusujudu. Isafishe nyumba kwa ajili ya hawa. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, hii ni nafasi kubwa. Anayetoa maelekezo ni Allah jalla fi'ula, anampa mja wake, ni upendeleo wa hali ya juu na ni nafasi kubwa. Lakini nafasi hii haikufanyiwa ghera wala hasad na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Itarafa bihadhihi almakanati alibrahimiyya, alitambua nafasi ya Ibrahim na hali yake.
na ukaribu wake na muumba wake. Alitambua nafasi hii mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bali akawahimiza wafuasi wake ummati Muhammadin wafuate mila na desturi za Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Haya ni maelekezo na haya ni mafundisho aliyepewa jambo fulani ambalo lina msaada kwa wanadamu, basi yule mtu atakiwa afuatwe kwa msaada ule Allah aliutoa kwangu akampa yule. Lengo ni kwamba sisi tumfuate yule ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kile alicho nacho ni kile ambacho Allah ametaka awe nacho, madamu kina maslahi na umma. Si hilo tu ndugu zangu, Allah anasema katika Suratul Baqara, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa ataina Isa ibn Maryam albayinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Hiyo mitume tumeifadhilisha baadhi yao kuliko mingine. Miongoni mwao wako waliosemezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni bahati kubwa Nabiullahi Musa mpaka akaitwa Kalimullah. Allah anasema wakallama Musa taklima, wakallama Allahu Musa taklima. Allah akamsemeza Nabiullahi Musa maneno, sio jambo la kawaida, jambo dogo. Wewe tu uitwe na aliyekuwa ama aliyopo rais wa nchi akusemesha, akupe ujumbe unaotokana kwake mubashara, wajhan bil wajhi, mnaonana, anakuambia jambo, maagizo. Furaha iliyoje! Na hasa kama yale maagizo ni ya kheri. Hakukuita kwamba kuna tuhuma ama amekuita kwamba kuna lawama, amekuita akupe maelekezo. Furaha iliyoje! Nabiullahi Musa anasemezwa mpaka kabakia leo al-ismun yudhkar la yumkin an tadhkura Musa illa biidafati al-kalim. Huwezi kumtaja Musa ila uongeze neno kalim, sighul mubalagha, msemezwa na wa Allah, kalimullah. Na huyu tuliokuwa tumemtaja Nabiullah Ibrahim, naye aliitwa jina, naye akatajwa ndani ya Qur'ani, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, akamfanya Mwenyezi Mungu Ibrahimu kuwa kipenziwe. Nabiullah Ibrahimu alikuwa ni kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile la yumkinuka an tadhkura Ibrahima illa biidafati alkalima khalil, kwamba huyu ni Khalilullah, ndiyo sifa yake, mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni wanadamu, lakini anbiyaullah wa rusul akiwemo Mtume Muhammad hawakufanya ghera. Ndugu zangu, hiyo ndio mitume, tumeifadhilisha baadhi yao kuliko wengine, na hivi ndivyo wanadamu tunachofadhilishwa. Hatuwezi tukawa katika hali moja, lazima tukubaliane sira na muundo huu wa kwamba huyu yuko juu, huyu yuko chini, huyu yuko hivi, huyu yuko vile, ni muundo ambao ni wa kimaumbile, na ndiyo dunia imewekwa katika sampuli hiyo. Allah anasema wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Yeye Allah ni yule ambaye amekujaalieni kuwa makhalifa ardhini, akainua baadhi yenu kuliko wengine. Angalia, anayesema hapa ni Allah. Sasa wewe wachukizwa na nini fulani kainuliwa? Nini tabu yako wewe fulani akaitwa shekhe? Nini zahma yako fulani kaitwa imamu? Nini balaa lako mpaka waenda kuroga fulani kaitwa mheshimiwa mbunge au ameitwa mheshimiwa diwani au raisi? Wapata tabu ya nini? Allah anasema warafaa ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Lakini angalia mainuko haya ni ya hivi hivi, liyabluwakum fima atakum, ili Mwenyezi Mungu apate kukujaribuni yale aliyokupeni. Usije ukamwonea yule gere au ghera kwamba yeye ana manufaa makubwa. Huenda kule kuinuliwa ndiyo anasogezwa kwenye mtihani wa kujaribiwa muinuko ule. So muinuko tu unakuja ukadhani ni kheri tu, ndanimwe yako masulia, iko dhima.
Watakiwa dhima hii uweze kuijibu siku ile ambayo la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu zangu, hawa ndio wanadamu wanatakiwa walitambua hili, na hili halikuja kwetu mpaka kwa mitume. Hawakuwa sawasawa, hawakulingana, lakini wote hawa tumemzungumza Ibrahim, tukamzungumza Musa, tumwangalia Isa, warafaa ba'dahum fawqa ba'dhin daraja warafaa ba'dahum darajatin wa ataina Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus, tukampa Isa mwana wa Maryam hoja mbalimbali. Alikuwa hashindwi hoja, anapangua hojaj za wale munkirin kwa miujizat. Wa kana yubri'ul akmaha wal abrasa biidhnillah, akawa anaponyesha wenye ukoma na ngalamba kwa idhni ya Allah. Wa kana yuhyi almauta biidhnillah, na alikuwa akiwahuisha waliokufa kwa idhni ya Allah, na alikuwa akiwaambia watu habari zijazo kwa idhni ya Allah. Ndugu zangu, lakini wote hawa Nabiullahi Muhammadin alishuhudilia makubwa yao, alishuhudilia miujiza yao, na akatufundisha ummati Muhammadin tuishi kuyatambua makubwa waliokuja nayo mitume waliotangulia na kukiri kwamba hao ni mukhtarun min qibalillah, ni wateuliwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijamuingia kumzungumza mwenyewe Mtume Muhammad nafasi yake katika surati Al-An'am, Allah anasema wa idha ja'atuhum aya qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatah sayusibu alladhina ajramu sagharun 'inda Allah wa adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Angalia hapa hawa makufari, kila mtume alipokuwa akiwaijia na aya, ima aya za Qur'ani au muujiza, qalu, walikuwa wakisema wale makuraishi, lan nu'mina, hatuwezi kuamini, hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, mpaka na sisi tupewe yale yale waliopewa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tupewe. Kama kuna watu waliponyesha ukoma, na sisi tuponyeshe. Kama kuna watu walitoa ngamia katika majabali, na sisi tutoe. Wakawa wanataka yale ambayo mitume wamefanya na wao wafanye. Lakini angalia jibu, ndio najibu na kupeni ndugu zangu Waislamu, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua wapi anaweka ujumbe wake. Kwa hiyo ukimwona mtu kapewa jambo, Allah kataka aweke pale jambo lile. Hii ni habari ya mitume. Allah alijua, kwani mitume ni majini au mitume ni malaika? Mitume ni sisi wanadamu kama sisi tulivyo, hawana tofauti kisura, hawana tofauti kimaumbile, ni kama sisi. Lakini Allah ndiyo akachagua. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mungu anajua Allah wapi ataweka ujumbe wake. Kwani hakuwaona wale wengine waliokuwepo ndani ya Makuraishi, akaweka ujumbe kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Walikuwepo watu wenye sifa, wakitajika, wakiwa na mali, wakiwa na sharafu katika zama hizo. Yuko mtume mdogo yatim. Enyi ndugu zangu Waislamu, tutulize nafsi, tutulize mzuka. Isifike mahala mtu ana kishughuli amekushinda kidogo, tayari umehemkwa, unahangaika, wafika mahala paka watafuta wachawi waroge, kwa nini yule vile, mimi hivi? Elewa, kila mmoja Allah kampa pawa yake na namna yake katika kuendea mambo, na Allah anampa. Tuchukulie jambo dogo tu, na si dogo, ni kubwa. Leo dunia nzima, na katika hii nafasi niizungumze kwa hali ya kipekee kumshukuru na kumpongeza na kumwombea dua Mufti al-Am li Sultanat Oman Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili hafidhahu Allah wa raah. Yeye ni katika mashekhe duniani aliyemsapoti rais wa Uganda Yoweri Museveni Kwa sababu ya kutia saini kwamba shoga yoyote yule atakayeonekana kifungo kinaanzia miaka 10 mpaka kuuawa. Sio jambo dogo kwa Mufti al-Aam li Sultana atoe taayid, li'annahu ayyadahu wa hathana ala mudafaatihi. Bado si hivyo tu, akatuhimiza kwamba tuwe watetezi, atetewe na asapotiwe kwa kile ambacho amekifanya, li'annahu yudafi'u anil insaniya wa muhafadhati alfitra, kwa sababu anatetea yule rais wa Uganda ubinadamu na maumbile ya binadamu kuhifadhiwa. Sio jambo dogo, haijalishi imani yake, tunajalisha kwamba anatetea ubinadamu, watu waishi kama walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakapewa miongozo ya maisha yao, na bali si miongozo, maumbile yao. Hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye kama hakutokuwa na shule ama hakutokuwa na mwalimu hatoweza kumjamii mkewe kwamba hajui kwamba pale mahala ni wapi. La, kila mmoja anafahamu hilo, na hayuko hata mmoja hapa ambaye anaweza akaenda kinyume cha maumbile kwa sababu hakuumbiwa hilo. Allah muhifadhi, ampe umri mrefu katika dini na ampe kuwa mtetezi daiman kwa yale ambayo yanatokea katika Uislamu. Wao wanaposema ndio sisi tunapata nguvu. Wao ndio viongozi wakubwa kidunia. Yeye ni naibu rais ala mustawa daulia, yeye ni makamu rais katika wanazuoni wa kidunia wanaoiongeza hii dunia. Kulitamka hili ni kutia nguvu kabisa kwa Waislamu na wale wote watetezi wa haki. Jambo hili halipigiwi chapuo na Waislamu peke yake. Hili ni jambo la kila binadamu, kwa sababu haligusi Uislamu tu, bali linagusa ubinadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu kwa ile hali Allah anaijua. Bwana Yoweri Museveni ameandika kitu kikubwa katika historia ya kupambana na watu wabaya ambao wana dhamira za makusudi kabisa kuhakikisha ubinadamu unatoweka. Allah awatoweshe wao na ubinadamu wetu ubakie. Ndugu zangu Waislamu, kumalizia hutuba ya kwanza ni kuonyesha kwamba kila mwanadamu kwa nafasi aliyokuwa nayo lazima tukubaliane kwamba hakujiweka, hata kama aliiba kura akaweko pale, basi ile nafasi aliyokuwa nayo ndiyo inayoangaliwa. Alifikaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ikhwati fillah, nuwasilu al-khutbah binafsi al-mawdu' hawla bayani الرضا بمكانتنا عند الله سبحانه وتعالى وعند الناس. Tunaendelea na khutba yetu kwa maudhui yetu ile ile yenye unwani turidhie na nafasi ambayo Mungu ametupa, kila mmoja kwa nafasi yake. Kusiwe na lalamiko wala kuanza kuchukia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza wewe kwamba si rahisi, lakini una afya kuliko rais. Rais anahangaika mara India mara wapi, anapata tabu. Wewe una neema ya afya. Kila mmoja Allah akamweka kwa nafasi yake na kila mmoja atatumika katika eneo lake. Ndugu zangu Waislamu, Nabiullahi Muhammad wa alayhi afdalu salatu wassalam, aya ile inasema warafaa ba'dahum darajatin, wakainuliwa baadhi yao daraja. Wanazuoni wote wamesema ambaye kainuliwa daraja hapa ni Nabiullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, habari zake nizifupishe. Nikisema nizungumze habari za mtume wetu Muhammadin ni maudhui yatosha kwamba ingelikuwa ndio khutba pia si ya Ijumaa moja, labda Ijumaa kama tatu ama nne, na pia isingetosha. Ndugu zangu, mtume wetu huyu tuangalie alivyoheshimiwa mbinguni, na waliompa heshima sio binadamu, malaika, na sio malaika wote. Unajua hata malaika darajatun, wana daraja nyingi sana. Kuna hamalatul arsh, Waliobeba ile enzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna almuqarrabun, waliokuruba, waliokuwa karibu na Allah jalla fi'ala. Kuna wale kiramin barara, wanaoandika mambo yaliyokuwa mema. Kuna wale malaika atidun wa raqib, hao ni malaika. Lakini kuna malaika wanaitwa arbaa mukramun, kuna Jibril, Israil, Israfil na Mikail. Wote hawa ni malaika, hawana vyeo moja. Hivyo naomba mjiliwaze, kama hata ulimwengu wa malaika hauko sawa, wana daraja zao, basi sisi humu hatuwezi wote tukawa maimamu, wote tukawa makhatibu, wote tukawa marais wa nchi hii, wote kama mawaziri. Lazima wako watakuwa mawaziri na si wengine tutakuwa chini ya wao. Hilo lazima tulikubali. Angalia Jibril alayhi salatu wasalam alisafiri na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari ya miujiza, inaitwa Qisatul Isra wal Mi'raj. Walitokea Makka kwa haraka sana wakafika Baitul Maqdis, inaitwa Isra. Kisha fautia bil Mi'raj, ikaletwa ngazi, wakakwea wote kwa pamoja wakafika mbinguni, wakazipita mbingu ya kwanza, ya pili mpaka ya saba, ambako ndiko alikokuwa Ibrahim alayhi salatu wasalam Khalilullah, na ya sita alikuwepo Kalimullah Musa alayhi salatu wasalam. Baada ya tukio hilo wakaenda mahala panaitwa Sidratul Muntaha, mahala ambapo walipofika Jibril akamwacha Mtume Muhammad. Pasikilize vizuri, akamwacha Mtume Muhammad. Mtume akahofu, mwalimu wangu, mwenyeji wangu, wewe ndio unanipitisha katika kila mahala, yawaje waniacha mkono, yawaje nabakia peke yangu, naendaje huko? Makatakiwa endelee na safari, aende mahala panaitwa Mustawa, afike huko, naendaje? Angalia utukufu wa Mtume Muhammad. Suratu Safat, soma aya nambari 163, utaona habari. Akaambiwa Mtume na Jibril, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Aya Suratu Safat, hapana yoyote miongoni mwetu ila ana mahala pake na nafasi yake maalumu. Hiyo nafasi unaoenda wewe, mimi sifiki hapa, ndiyo mwisho wangu. Malaika wa Mwenyezi Mungu Jibril kaishia mahala ambapo Mtume Muhammad amezidi, amekwenda juu zaidi. Huyo ndo Nabiullahi Muhammadun salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Hivyo ndugu zangu, nafasi hizi maqam, nadhani tukienda katika wale watu wanaokwenda katika shughuli za kimaulidi na hata miji ile yenye dini, ukiwa kuna hadhara unasikia watu wanasema anakuja swahibul maqam, anakuja swahibul maqam, mwenye nafasi. Sasa wewe usichukie, kubali kwamba wewe ndio swahibul maqam, na watu wanamsubiri, na huenda hadhara isianze mpaka swahibul maqam afike. Sasa wewe walia, wewe wapata hasadi, wewe waumia, waumizwa na nini? Muislamu yote mwenye tabia hii ya kuumia kwa nafasi za wengine, huyo ni Muislamu hajazama katika tauhidi wala hana tauhidi. Kubali tu kwamba huyu yuko hapa, mimi niko hapa, kubali. Labda nimalizie ile aya katika surati Zukhruf, itakuwekeni vizuri sana. Aya nambari 31, Allah anasema ahum yaksimuna rahmat rabbik, hivi wao hawa wanadamu ndio wanaogawa rehema za Mola wako? Hivi kuna mmoja anaweza kuigawa rehema ya Allah? Sasa msikilize Allah anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tulioyagawa kati yao maisha yao hapa duniani, tumegawa sisi. Huyu atakuwa na gari, huyu atamiliki ndege, huyu atakuwa duka kubwa, huyu atakuwa na shamba, huyu atakuwa na kwama, huyu bajaji, huyu pikipiki, huyu baskeli. Qasamna bainahum maisha, tumegawa sisi. Sasa wewe una baskeli wenda kuroga, kwa nini yule na gari? Wewe hata uroge, ushagawiwa baskeli, utabakia na baskeli. Utakwenda kujitia dhambi, tunakuingia katika ushirikina. Tumeshayagawa kati yao maisha yao, lakini hayajulikani kwamba lini nitabaki na baskeli, lini nitabakia na gari. Kwani wangapi walikuwa wanatembelea ma V8 leo hawana kitu, wanatembea kwa miguu?
Na ni wangapi waliokuwa na mabaiskeli leo ni mabilionea, wanatembelea magari hayana idadi. Yeye analo, mke analo, mtoto analo, mpaka wengine wafika mbali wakawakumbuka na mashekhe, akamnunulia na shekhe gari. Haya ni mambo ya Allah jalla fi'ala, usipate tabu. Fil hayati dunia nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati, tukawainua baadhi yao kuliko wengine daraja. Allah akatoa lengo, liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili baadhi yao wawafanyishe wengine kazi. We tajiri bila kupatikana mtu ambaye tunamuita kuli au mpagazi au nini, wewe utajiri wako utaonea raha huo? Wewe utabebewa nani mizigo wewe? Wewe utahudumiwa na nani? Ili utajiri unoge lazima hawa watu wawepo. Hakuna utajiri, hakuna masikini, hakuna utajiri wala hakuna umasikini kama watu wote ni matajiri. Lazima waweko watu ili dunia iende na wale wenye nacho watumikiwe. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, wala hakuna mwanazuoni kama hakuna wasiojua. Wewe wanazuoni wako utakuwa vipi wewe? Wote humu ni maulama. Mimi raha ya wewe wanazuoni iko wapi? Raha nisimame watu hawajui niwafundishe, ndio raha yangu, ndio naona ladha ya kile nilicho nacho. Sasa wote wajuaji, nini inakuwa ni vurugu na hakuwezi kutengemaa. Lazima wapatikane watu tuwafundishe. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, na rehma za Mola wako ni bora kuliko yote mnayoyakusanya. Kila mmoja ataraji kuishi katika rehma za Allah kuliko kuishi kwenye matumaini ya mali zake, mambo yake, mipango yake. Kuna watu hapa wanaishi kwenye mipango, kwenye fikra zao, na Mtume Muhammad ashasema katika eneo hili, ameshasema man asbaha wad-dunya akbaru hammihi lan yazdada ila Allah illa bu'da, yule ambaye anaamka subhi mipango ya dunia ndio iko mbele, hana jambo la akhera hata moja, hazidishiwi na Mwenyezi Mungu ila kuwekwa mbali. Unaweza kuona unafanikiwa, lakini kila unapozidisha fikra za kidunia ukasahau akhera, unakuwa umezidishiwa kwa dhana yako, lakini uko mbali sana na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hauwezi ukawa na raha hata kama umesheheni mali ya kiwango gani. Mwisho ndugu zangu, niusie nafsi yangu na kukuhusieni, tuishi katika Qur'ani na Sunna, tumuishi kivitendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulee watoto kama maelekezo ya Qur'ani na Sunna, tusibuni malezi yetu, tutengeneza mabomu ambayo si muda mrefu yatakuwa makali kuliko silaha ya Mrusi hypersonic. Tuangalie sana eneo hili la malezi, kwa sababu hawa watoto ndio walezi wetu na mashehe zetu na maimamu wetu na viongozi wetu wa kesho. Na tusigombanie utawala wala uimamu wala chochote kile. Ukija tuuchukue. Muda umekwenda, ningeliwaambia eneo hili ili mkastafidi zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa walioongoka na wala atujalie miongoni mwa waliopotea. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi fi muhkami tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من فيض قل مدرار واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.